Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa ni siku nyingine tena, mtazamaji wa PONCIAN TV, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, unaendelea kuhabarika kupitia TV yako ya online ya PONCIAN TV. Kama haujasubscribe, fanya kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Naitwa Maria Alphonse na sasa twende sambamba. Mnyukano kati ya spika wa bunge Job Ndugai na Profesa Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG bado unaendelea. Spika wa bunge ameeleza bunge siku ya tarehe 16 Mei 2019 kwamba bunge limepokea ripoti ya ukaguzi wa hesabu katika ofisi ya CAG kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2018. Hapa na nukuu: kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 ya mwaka 2008, hesabu za CAG yaani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka. Bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndiye anayekagua hesabu za CAG, amesema Spika Job Ndugai na kuweza kuongeza yafuatayo. Kwa hiyo ukaguzi ulishafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi inaitwa Eki Masonge Company inayofanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa za hesabu zilizokaguliwa na ofisi hiyo. Profesa Mussa Assad na Spika Job Ndugai wameingia kwenye msuguano kuanzia mwishoni mwa mwaka jana baada ya Profesa Assad kusema bunge ni dhaifu alipokuwa nje ya nchi. Tayari bunge limetangaza azimio la kutofanya kazi na Profesa Assad, lakini pia akizungumzia taarifa hiyo, Spika Job Ndugai amewaambia wabunge kuwa ameona afanye hivyo na kwamba pamoja na CAG kuweka mezani hesabu za taasisi zingine, taasisi hiyo hesabu zake huwa haziweki mezani. Hapa na nukuu: nimeona niwajulishe ili muweze kufahamu kuwa hesabu zilizowekwa mezani wakati ule, hesabu za ofisi ya CAG mwenyewe huwa haziwekwi mezani. Utaratibu wake ni huu ninaoeleza. Kunakuwa na mkaguzi kutoka nje anakagua. Na wataarifu sasa bungeni kuwa nimeshapokea taarifa hiyo na nimeshaipitia. Kuna mambo lakini utaratibu ni kwamba tunapeleka kwenye kamati ya PAC, kamati ya kudumu ya hesabu za serikali, aliweza kusema Spika Job Ndugai. Lakini pia Spika Job Ndugai amesema kwa kuzingatia sheria ya ukaguzi, ripoti hiyo hiyo anaipeleka PAC ili ipitie na kuichambua. Hapa na nukuu, mara itakapomaliza itawasilisha uchambuzi huo kwangu na mambo mengine yatakayofuatia yale ambayo yatakuwa ya wakati huo katika masuala ya ukaguzi. Hakuna anayebaki na hakuna anayejikagua mwenyewe, kila kitu wanaangalia wenzao. Na maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Spika Job Ndugai. Job Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejaribu kumchora Profesa Mussa Assad ambaye ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika taswira hasi kwa Watanzania, lakini inaonekana ni kwamba ameshindwa. Utafiti rahisi ambao unaweza kukusaidia wewe mtazamaji wa PONCIAN TV ni kwamba Spika Ndugai anapokutana na waandishi wa habari na kisha kusema kile anakusudia, mjadala unaoibuka hujielezea katika kupinga kila sentensi yake. Unapoangalia television mbalimbali za online, pale wanapoweka video ya kile alichozungumza, chini kabisa baada ya video zile huwa kuna maoni ya watazamaji, hapa nikimaanisha comment zenu. Lakini pia kupitia maoni hayo utapata majibu mbalimbali mengi sana ambayo yataweza kukuthibitishia kile ambacho nakwambia. Zimemweka Spika Ndugai katika kundi la asiyeeleweka. Maandiko na video za viongozi wa dini zinazosambazwa zinakisi namna wasivyokubaliana na Spika Job Ndugai. Narejea viongozi wawili wa dini tu kama mfano. Hebu jaribu kutazama andiko la Askofu Dr. Benson Bagonza ambaye ni mkuu wa KKKT Diocese ya Karagwe kuhusu sakata la Spika Job Ndugai na Profesa Mussa Assad. Anajielekeza katika kukinzana na mawazo ya Spika Job Ndugai. Lakini pia Askofu Bagonza hakubaliani kabisa na hatua ya bunge kumgomea Profesa Assad. Hatua hiyo ilifikiwa baada ya kuibuliwa na kusimamiwa na Spika Job Ndugai. Lakini pia mwisho, Askofu Bagonza anashauri busara itumike. Lakini pia rejea video ya Sheikh Rajab Katimba, msemaji wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania kuhusu sakata hili. Sheikh Rajabu anakwenda mbali na kuhoji, tazama ni neno dhaifu ama kuna lingine? Hamwelewi kabisa Ndugai. Sheikh Katimba anasimamia hoja kwamba hakuna mwanadamu asiye na udhaifu. Hapa alitaja ngazi mbalimbali ikiwemo spika, rais na CAG kwamba wameumbwa na wanao udhaifu. Yeye Sheikh Katimba haoni tatizo la uzito unaobebwa baada ya kuelezwa katika bunge kuna udhaifu. Anashangazwa sana na Spika Job Ndugai anayedhani kutumika kwa neno hilo kwamba si sahihi. Viongozi hao wanabeba mfano wa viongozi wengine wanaoheshimika katika nafasi zao kwenye jamii. Wametoa maoni yao kama Watanzania, hawamwelewi kabisa Spika Job Ndugai, hasa msingi wa kile anachokisimamia na umuhimu wa ripoti ya Profesa Assad. Taasisi za kiraia ikiwemo Change Tanzania ni mfano wa taasisi zinazoshangaa namna neno dhaifu linalomtaabisha Spika Job Ndugai. Hawa wanatazama namna ripoti ya CAG ilivyo muhimu kwa wabunge kuichambua kwa niaba ya wananchi wao. Wanaangalia udogo wa mjadala wa neno dhaifu, halafu ukubwa wa ripoti hiyo ambayo haijajadiliwa kwa sababu tu ya neno dhaifu lililotamkwa na Profesa Mussa Assad. Kwa bahati mbaya ama nzuri, hakuna taasisi ama viongozi wa dini waliojielekeza kumkingia kifua Spika Job Ndugai kwamba yupo sawa katika mkasa wake na Profesa Assad. Waliojitokeza wanashindwa kumwelewa kabisa, wanamshangaa. Hapa anatajwa Spika Ndugai kwa kuwa yeye ndiye aliyeibua mjadala huo. Bunge kwa kuwa lina wabunge wengi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaofuata milio ya zumari, likafanya uamuzi kwa ushawishi wa mtoa hoja. Taasisi za kisiasa nazo zinamshangaa sana Spika Job Ndugai na kusimamia hoja hiyo. Maswali yanaibuka, nini kilicho nyuma ya pazia? Viongozi wa dini, taasisi za kisiasa na za kiraia, pia wananchi wanatoa maoni kwenye mitandao ya kijamii, wanasimama na Profesa Mussa Assad kwa kuwa tu Spika Ndugai ameshindwa kujenga hoja inayowashawishi kuungana naye. Harry James, mwenyekiti wa UVCCM, naye anashangazwa kabisa na namna bunge linavyoweza kukwepa mjadala kuhusu ripoti ya CAG kwa kuwa tu kuna msuguano kati ya Profesa Assad na Spika Job Ndugai. James anaona umuhimu wa ripoti ya Profesa Assad zaidi kuliko msuguano wa Profesa Assad na Spika Job Ndugai. Anasimama na uzalendo zaidi kuliko mvutano wa zumari. Kinachostaajabisha zaidi ni kuwa Spika Ndugai anadai kwamba yeye ni mgongo wa bunge, hataki matumizi ya neno dhaifu bila kujali uhalali wake katika lugha za kihesabu. Zaidi ni pale anapokwenda mbali na kumshauri Profesa Assad ajiuzulu, eti anampa tabu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ninaamini kwamba kama Profesa Assad atachukua uamuzi wa kujiuzulu, atakuwa dhaifu kuliko namna alivyotarajiwa. Mazungumzo na mijadala ya ana kwa ana mitandaoni inajielekeza kumhitaji zaidi Profesa Assad kuliko Spika Job Ndugai. Hoja inayojengwa hapo ni kuwa Profesa Assad ni mtu imara asiyetumikia tumbo kujenga hoja isipokuwa elimu na ujuzi wake. Kwa maoni yangu, Tanzania inahitaji zaidi watu wenye kariba ya Profesa Assad milioni 1 kwa mustakabali wa nchi hii. Ni kwa kuwa anajua thamani ya nafasi yake katika kutumikia umma zaidi kuliko tumbo lake. Ni kiongozi asiyetishika bali anayefuata utaratibu utakaokubalika na taifa. Hana hulka ya kujipendekeza kama tulivyozoea, hajali cheo isipokuwa wajibu wake kwa Watanzania. Kwa Profesa Assad, wajibu kwanza, cheo baadaye.
Hongera sana Profesa Assad, tunatamani viongozi wengi sana wangekuwa kama wewe, lakini kwa bahati mbaya hawapo. Asante sana mtazamaji wa PONCIan TV kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa anaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, see you next time,